Mtazamaji wa Jatu Talk TV, karibu sana katika maadhimisho ya siku ya chakula duniani. Nchini Tanzania, maadhimisho haya yanafanyika katika mkoa wa Njombe. Kilele cha siku hii ya chakula duniani ni tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2020. Jatu tumetinga maeneo haya kwa sababu moja. Jatu tunadili na masuala ya kilimo, viwanda, masoko pamoja na mikopo, na siku zote Jatu tunasema jenga afya, tokomeza umaskini. Kwa hiyo afya yako mwanadamu, afya yako Mtanzania ni pamoja na chakula. Tunakukaribisha kutazama mabanda yetu na mabanda tofauti tofauti au tofauti tofauti katika viwanja hivi vya maadhimisho ya siku ya chakula duniani. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni kesho njema inajengwa na lishe bora endelevu. Kwa hiyo Mtanzania anatakiwa upate lishe njema ili afya yako iwe bora, lakini pia kesho yako iwe swadakta, iwe murwa. Karibu sana na tutakuonyesha mabanda ya Jatu tumejipanga vipi na kuwahudumia Watanzania wote hususan vijana na kutoa fursa mbalimbali kwenye masuala ya kilimo, viwanda, masoko pamoja na mikopo. Karibu sana.
Mimi naitwa Levelin Ngaiza, ni mratibu wa mkakati wa taifa wa vijana kushiriki katika kilimo kutoka Wizara ya Kilimo. Tuko hapa katika maonyesho maadhimisho ya siku ya chakula duniani ambapo washiriki mbalimbali wanashiriki, lakini miongoni mwa washiriki hao ni pamoja na vijana wa Jatu. Vijana wa Jatu wanatekeleza sehemu ya mkakati wa taifa kushiriki katika kilimo na tumekuwa nao toka tulivyoanzisha huu mkakati. Vijana wa Jatu wanaonyesha mfano wa vijana ambavyo wangetakiwa kufanya, kwa sababu walianzisha kampuni ambayo hivi leo imefikia wakulima zaidi ya 30,000 na uzalishaji wao umekuwa mkubwa zaidi. Na tumeshuhudia sasa hivi namna wanavyoendelea na ushiriki wao katika maadhimisho haya, kwa sababu wanazalisha chakula, baadhi ya vyakula pia vinazingatia lishe, na ushiriki wao hapa ni mwendelezo wa mkakati wa Wizara ya Kilimo kuendelea kushirikisha vijana na hasa hawa Jatu katika maeneo mbalimbali ili kuwajengea uwezo, kwanza kuweza kuona wenzao wanafanya nini. Kwa hiyo muda ambao wamekuwa hapa karibia siku 10 wameshuhudia mashirika mengine na makampuni mengine na shughuli mbalimbali zingine ambazo zinafanyika hasa kuhusu uzalishaji wa vyakula mbalimbali hapa nchini. Hivyo kama mratibu niendelee kusisitiza kwamba vijana wengi kupitia mfano wa Jatu wajitokeze, waje na ubunifu mbalimbali. Kitu ambacho wanafanya Jatu sasa ni ubunifu ambao waliubuni, walitambua kwamba kuna baadhi ya vijana hawawezi kwenda shambani kulima, lakini wana uwezo wakawa na hela, wanaweza kushiriki kulima. Sasa wakaanzisha kampuni ambayo imewezesha vijana wengi kushiriki kupitia Jatu PLC. Lakini pia si vijana tu, hata watu wazima mbalimbali ambao hawana muda wa kulima kupitia Jatu wanaweza kushiriki kikamilifu kulima. Hivi sasa Jatu wamepiga hatua kubwa, wameendelea kuzalisha mazao mbalimbali ikiwemo mpunga, ikiwemo maharage, ikiwemo mahindi, ikiwemo machungwa, mafuta ya alizeti, karanga, na hivi sasa hapa tulipo Njombe wana zaidi ya ekari 3,000 kwa ajili ya kilimo cha parachichi, na kule Ruvuma pia wana zaidi ya ekari 1,000 kwa ajili ya kilimo cha viazi lishe ambavyo ni kwa ajili ya kupata virutubisho kama ambavyo maadhimisho yetu haya ya siku ya chakula duniani yamelenga. Kwa hiyo tuliona hatuwezi kushiriki peke yetu bila kuwa na hawa vijana ili wangalau waonyeshe mfano, lakini pia ushiriki wao hawa Jatu ni sehemu ya kuwajengea uwezo, lakini pia kuwapa moyo na kwamba sasa serikali inatambua kazi yao wanayoifanya, na hapa tumewaleta ili waweze kuonekana na wadau mbalimbali, wizara mbalimbali ambazo zinashiriki kuwasaidia kama Wizara ya Kazi na Ajira, lakini ofisi ya Waziri Mkuu kwa ujumla na wadau wengine katika maeneo mengine, kwa mfano Wizara ya Viwanda kupitia SIDO wameshirikiana nao vizuri. Kwa hiyo hivi niombe tu kwamba kwa sababu sasa wametambua kwamba lishe ni sehemu ya chakula ambacho wanakizalisha, basi waiendeleze. Na hivi baadaye mwanzo tuliona mtaalamu wetu kutoka chuo cha utafiti, kutoka tume ya utafiti TARI, wameongea hapa, wamewaonyesha, wamewashauri kuanza kuzalisha baadhi ya mazao ambayo ni ya msingi zaidi katika upande wa lishe, hasa mtama. Na washauri hawa tumeona pia SUGECO ambao wao sehemu kubwa wanaendelea kulea vijana, wanawafundisha, wanawapa maarifa ya kilimo.
SUGECO ni miongoni mwa wadau ambao wamekuwa wakiendelea kusaidiana na sisi ili kuwajengea uwezo hawa vijana wa JATU. Hivyo huu ni mwendelezo, tutaendelea kuleta wataalamu mbalimbali ili kuona namna gani hawa vijana wataweza kusonga mbele, kwa sababu wanawafikia vijana walio wengi. Na juzi katibu mkuu Gerald Kusaya wa Wizara ya Kilimo alipita hapa na akasema sasa atatumia hii fursa kuhakikisha kwamba anawaelekeza wataalamu wake ili washiriki vizuri, waangalie JATU wanachokifanya, waweze kuwashauri na waweze kuwafundisha zaidi, waweze kusonga mbele, kwa sababu malengo yetu ni kuhakikisha kwamba hawa JATU wanafika mbali kutokana na namna wanavyoendelea na kufanya shughuli zao, lakini pia wanachangia uchumi. Kila mwaka wanalipa zaidi ya milioni 70 zinaingia kama kodi upande wa serikali. Hiyo kwa upande wa serikali ni jambo jema sana. Kwa hiyo tukipata vijana wengi kama JATU PLC wakawa wanachangia kiasi hicho, maana yake ni kwamba ndio wanavyoshiriki katika kujenga uchumi wa taifa. Asante sana.